St. Anthony. Mpira kurusha ubavu wa kushoto huku. Anza shughuli tena.
Mvurugano ulitawala katika nusu fainali za soka za kaunti ya Trans Nzoia baada ya uhamisho wa ghafla wa uwanja kushangaza wachezaji na mashabiki. Shule ya wavulana ya St. Joseph's Kitale na ile ya St. Anthony Kitale walifika katika uwanja wa Moi Girls Eldoret kwa ajili ya mchuano wao wa marudio, lakini walifahamishwa dakika za mwisho kuwa mechi hiyo imehamishwa Chebisas. Taarifa hizo kuchelewa zilisababisha taharuki miongoni mwa timu zote mbili na mashabiki wao, kwani hakuna aliyekuwa amepewa taarifa rasmi mapema. Baada ya hali kutulia, St. Joseph's Boys walionyesha ubabe wao kwa ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya wapinzani wao wa jadi St. Anthony's Boys. Mechi hiyo ilichezwa bila mashabiki na iliwapa St. Joseph's nafasi ya kufidia baada ya mechi yao ya awali kusimamishwa kutokana na vurugu. Ushindi huo uliwahakikishia nafasi katika fainali ya kaunti ya Trans Nzoia na kuwa hatua muhimu ya kujisafishia baada ya wiki kadhaa za utata. Katika nusu fainali ya pili, Bwake Boys waliibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Goseta Boys. Mechi hiyo ilifanyika katika uwanja wa Kiminini. Ilikuwa ya ushindani mkali na ilivurugwa na fujo za mashabiki katikati ya mchezo. Hata hivyo, Bwake walidhibiti mchezo na kulinda bao lao la kipekee hadi mwisho na hivyo kujihakikishia tiketi ya kuingia fainali dhidi ya St. Joseph's.
Kwa labda amekosa, alifinya ubavu wa kushoto. Jobo anakula la tatu huko ndani ya neti ya mwana St. Anthony hapa. Imeisha. Matatu anapata haraka haraka, ama walifanya alianza mpira vurachi juu juu kweli kweli. Akaja mchezaji hizi akafinya bao la tatu tamu kweli kweli. Leta katwa. Mpira piga pasi ya uchokozi ama shughuli ya uchokozi, lakini inakatwa tena. Tazama sasa Jobo panga njama. Kontrola mpira dakika 90 naifuta hapa. Referee ametembea na ngapi za mazidadi. Referee Peter Muhula. Ubavu wa kulia unaingia tena Jobo kanda wako uzuri, mpira toka kwa kurusha faida yao. Watakuwa narusha tena. Mechi inazidi kuwa tamu. Upande mwingine mambo ndakuwa nadhibitisha na ndakuwa cheza na mshindi wa hapa katika fainali. Lakini washabiki wote wako hapa. Mashabiki wote wako hapa wanafuatilia mechi hii tamu kweli kweli. Anza ngoma tena. Hatari kule. Piga! Kwisha. Kwisha. Kwisha hii. Funga la nne hapa. Wanakula la nne hapa St. Anthony. Hii imeisha. Dakika ya 90 ongeza moja. Funga goli la nne hapa mwana. Funga goli la nne sasa mwana Jobo. Hawaamini wachezaji wa timu ya St. Anthony. Ikabu napata na Jobo. Wanafaidi Ikabu mwana Jobo. Dakika 92 kuelekea 93, magoli manne Jobo, Solidarity 0. Goli la nne wamepata muda mfupi uliopita. Haya, cheza tena, acha mtu hapa, bado anao ile mpira Jobo, tafuta lingine hapa, anafanya ile mpira kisasa huku, lakini anafanya makosa huku, wapiga la tano, anafunga la tano. La tano anapata goli la timu hii ya Jobo. Walifanya masiara mabeki wa timu ya St. Anthony, walifanya masiara pale wachezaji wa timu ya Solidarity. Walifanya masiara, wanaadhibiwa la tano hapa. Hii sasa imeisha kamili. Hii imekamilika, mtazamaji, msikilizaji. Wanapata goli la tano wachezaji wa
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa kwenye fainali ya kaunti ya Trans Nzoia, ingawa timu mbili zimepatikana.
timu ya Jobo. Magoli matano wanafanyia deni hapa.
Tarehe rasmi na uwanja wa kuandaa fainali bado havijatangazwa.
Dakika Zidane amesonga akadai kufanya ile inaitwa shielding.
Kamati ya michezo ya kaunti imeahidi kutoa taarifa kamili hivi karibuni ili kuhakikisha fainali hiyo inaandaliwa kwa utulivu na haki.
Akafanya shielding, akafanya masiara, akalegeza kidogo, mpira ukaweza kuchomolewa, basi pasi ikapigwa, akaona kazi nyepesi na mchezaji wa timu ya Jobo kuwapa goli mchezaji nambari 4.
Ripoti ya Safi ya Spoti, runinga ya Tandao. Jina langu ni Florence Simiyu.